Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ricken Seliaki Mchambicha. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400 200, account number ni 883505, account number ikiwa 3883505. Asanteni sana na muweze kubarikiwa.
Habari kwa mipango yako, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa hiyo huduma, kwa kanisa, kwa wanakwaya, kwa wana youth, kwa jumuiya zote, kwa wageni wamekuja mwaka hii wote. Tunazidi kuombea popote walipo na wale wamekuja leo, Mungu awabariki. Leo nyunyizwa ndani ya moyo wako, ishuke, ikutembelee, ikutakase. Unapoingia masaba kwa hii Jumapili ya kwanza, Mungu akulinde, akuwe kwa malaika, akuwe roho mafanikio, roho ya nguvu, roho ya uwezo, itembee nawe. Asante Yesu kwa kutakasa, kutawala na kubariki. Na ni kwa Yesu Kristo tukiamini. Amen. Haleluya. Chukua sadaka lako, fungu lako la kumi, shukrani, nadhiri, uambie Mungu naenda kutoa matunda yangu mbele ya madhabahu yako, naunganishe sadaka yangu na haya madhabahu. Wanapenda kuomba Mungu ufungue mbingu ya watu yangu sehemu hii. Najua mtoto ni sehemu ya shule, ni sehemu ya ndoa, ni sehemu ya biashara, afungue mbingu yake. Amen. Amen. Ilibidi Yakobo aombe asubuhi mapema akitaka mbingu yake na watoto yake wafunguliwe. Na alipoomba Mungu alibadilisha jina yake kutoka Yakobo akaitwa Israeli. Maana jina lake kwa mbingu ilikuwa inaitwa Israeli, lakini duniani alikuwa Yakobo. Ikabidi mbingu ifunguke imwambie, wewe kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hivyo mbingu ya watu yako, mbingu ya biashara yako, mbingu ya kazi yako, mbingu ya ndoa yako, mbingu ya passport ya shamba lako, iombee leo ishuke. Unapotoa nadhiri, toa sadaka, unatoa fungu la kumi, unapotoa shukrani, ambia Mungu hii sadaka naipeleka mbele ya madhabahu. Naomba mbingu mtu wangu sehemu ya masomo, sehemu ya elimu, sehemu ya kazi, sehemu ya ndoa, sehemu ya mafanikio, sehemu ya uwezo, sehemu ya kibali, sehemu ya uhai, sehemu ya uzima, ishuke ndani yake. Haleluya. Chukua nafasi hii, anza kuombea mbingu yako, ukishika matoleo yako, sehemu ya sadaka, nadhiri, fungu la kumi na shukrani. Asante. Iombee, iombee mbingu yako ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba, ipokee, ipokee. Pokea ufufuo wa mbingu yako. Yesu akibatizwa kwa maji, mbingu ifunguka, jiwe ikashuka, uwezo wa Roho Mtakatifu ikashuka juu ya mabega yake. Mbingu yako ifunguke leo, mbingu ya watu yako ifunguke leo, mbingu ya ndoa yako ifunguke leo, mbingu ya biashara yako ifunguke leo, mbingu ya kazi yako ifunguke leo. Ni bwana yako, ni mke wako, ni watu yako, ni ndugu zako, dada zako, ni wazazi wako. Mbingu ifunguke leo. Ni kwa ile ofisi promotion ya mbingu, ni kwa ile ofisi promotion ya kazi, ni kwa ile ofisi mwingine na kazi, mwingine biashara. Leo mbingu yake ya biashara, mbingu yake ya kazi ifunguke. Mbingu ya kupata mapato ya pesa, aendeleshe biashara yake, aendeleshe masomo yake, aifunguke leo. Iombee, iombee utaje watu yako mbingu yao. Mbingu yao ya watoto wako ni sehemu gani? Ya bwana yako sehemu gani? Ya mke wako sehemu gani? Ile shamba lako, unataka mbingu ifunguke kwa ile shamba. Ile shamba itoe mavuno, itoe chakula. Ombea shamba. Tuma damu ya Yesu, damu ya rehema kwa ile shamba, kwa ile akili ya watoto yako, kwa bwana yako, mke wako, dada zako, ndugu zako, jamii yako, wazazi wako. Tuma damu ya Yesu. Karibu kwaya, ni wimbo tatu wanapozidi kuomba na kutoa.
Funguka. Fungua moyo wako, fungua nafsi yako kwa ibada leo. Mbingu yake inafunguka leo. Mbingu ya kazi ya mikono yako, mbingu ya biashara yako, mbingu ya watoto yako, mbingu ya ndoa yako, mbingu ile visa, ile passport unapotoa unaiaminia, kwa sababu kuna mchawi na mganga na adui ametoa pesa, ametoa damu ya wanyama ili kwenda kufunga mbingu yako. Na wewe hapa kwa hii madhabahu hapa ndio njia zako, maisha yako, mipango yako inafunguliwa leo leo katika jina la Yesu. Fungua hiyo mbingu ya biashara.
Amen. Mmefurahi kabisa kweli? Hebu angalia mwenzako kama anafurahi. Mwambie umefurahi kwa Jumapili ya kwanza. Mungu amekulinda mwaka yote kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6. Tumeanza mwezi wa 7. Unafurahi? Ni kwa neema tu umefika. Wengine wamefariki, wengine hawajulikani enda wapi, lakini Mungu amekupenda, umeonekana leo. Amen. Kwa ile wewe amekupa, kwa ile Mungu amekupa, uzima amekupa, mwambie tu asante. Haleluya. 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 Mungu akaambia Israeli, zungukeni ile Yeriko. Kuingia pale ni ngumu, lakini zungukeni kwa siku 7. Wakazunguka mara ya kwanza, siku ya pili, siku ya 7, Yeriko ikamkuta ikaanguka. Nambari 7 ni namba ya ukamilifu, utimilifu. Kwa hivyo mwezi wa 7 ni mwezi ambayo ukiamini kiroho, uamini kwa kuomba na kulia Mungu, kuna sehemu ya maisha yako Mungu anakusogeza kwa level nyingine. Anakutoka ile visirani, ile mikosi, ile majali, ile laana, ile madeni, anakutoa pale, anaweka kwa level ya mafanikio, level ya baraka, level ya kibali, level ya imani. Ambayo ni mwezi ya kushukuru Mungu na kuombea hiyo level. Hiyo leo imejificha, ni siri kwa mwezi wa 7. Ndio na Kenya anasema anaweka mwezi wa 7 na tarehe 7 7 7. Hii 7 7 si Kenya peke yake, enda hata kwa hizi nchi za Afrika za wazungu utakuta hata Tanzania kuna sehemu inaitwa 7 7. Si ni kweli? Yaani alipata ile mti kwa shida, kwa tabu, na Mungu alipowabariki akasema 7 7. Walijua maana ya 7 7, walijua maana ya mwezi wa 7, wakajua mwezi wa 7 ni mwezi wa timilifu, mwezi wa kamilifu. Hata wananchi wa Kenya walijua maana ya mwezi wa 7 na 7 7. Wakajua tukienda pale, tukienda kuongea kwa serikali ama kwa nchi ama kwa jamii watafanikiwa. Haleluya. Kisha lingine akaingiza vita, lakini walikuwa na lengo mzuri. Ndio hata sasa hivi wakianza kuongea kuna lengo mzuri ya kuinua nchi, ya kuinua ile kaunti, ya kuinua jamii, ya kuinua familia. Lakini shetani hataki kizuri, ataingiza vita, ataingiza na kuhana, ataingiza kuiba vitu za watu. Lakini hiyo sio lengo la hiyo mwezi wa 7. Lengo la mwezi wa 7 ni kutolewa kwa ile shida, kwa ile tabu, kwa ile kifo, kwa ile laana, ukapata mambo
Mabaya.
mapya. Amen. Mapya, amen.
Mapya.
Unatolewa ile mbaya, ni kwa level mzuri, ni ndoa labda iko na amani, Mungu anaweka level la furaha.
Mzuri.
Ulikuwa kazi yake ni nzuri, anabariki ile kazi, inaweza kunawiri. Amen. Ilikuwa mtoto aliyemzika wa shule anaweza kufunguliwa akili ya kusoma. Haleluya. Ndio mwana mwezi wa 7. Nambari 7. Baada ya siku 6 Mungu kutenda kila jambo kwa neno lake, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, maji, bahari, nchi, mbingu, mpaka binadamu akaumbwa kwa hiyo siku 6. Siku za kupumzika, maana yake nambari 7 ni namba ya utimilifu na ukamilifu. Sasa naye geuze hiyo namba aiweke katika namba ya vita, ya msirani, ya majali, ya matengano. Hiyo namba sio maana yake, mwezi wa 7 si maana yake. Ni mwezi wa ushindi, mwezi wa kuinuliwa kwa leo nyingine mpaka nyingine. Na naomba kila mmoja kwa hii mwezi afanikiwe. Mungu apite kwa level ile ilikuwa mbaya, apeleke kwa level nzuri.
Amen.
Kama sehemu ya biashara yake, ni sehemu ya kazi yake, ni sehemu ya ndoa yake, Mungu amuinue tena.
Amen.
Haleluya. Ni nchi ya Kenya waliongana napo wajue maana mwezi wa 7 ni kutolewa kwa ile kivuli, ni kutolewa kwa ile vita, ni kutolewa kwa ile damu, ni kutolewa laana, aone mazuri ya nchi yake, ya familia yake, ya ukoo yake, ya kaunti yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Shetani na adui na wachawi na waganga anacheza sehemu nne.
Kitu ya kwanza atatumia madhabahu ya damu. Ya pili anatumia kiapo. Amen. Ya tatu anatumia nini? Atatumia matamshi, maongeo, kutamka. Ya nne anatumia maandishi, inaandikwa. Hii ya kwanza ni damu. Mungu anafunga maisha yako, watu yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, elimu, kutumia damu ya wanyama na ndege. Ni hiyo damu inafunga maisha, ilifunga baba, ikafunga mama, ikafunga ukoo wenu, inaweza rudi kufunga kama utagundua siri ya kuomba juu yake. Amen. Amen.
Amen.
Naweza funga nchi damu, naweza funga kaunti damu, naweza funga familia damu, naweza funga ukoo damu, naweza funga maisha yako damu iliyomwagwa. Ndio unapoona ukoo yenu wanapenda kupigana vita ya damu kwa kumwaga damu, ama nchi ama kaunti wanapenda kupigana vita kwa kumwaga damu, sio mzuri. Hiyo damu huwaga inakuja baadaye kudai, na hiyo ni kazi shetani, anataka damu imwagike, lakini Mungu anataka damu yake ya pekee dhamana ambayo ni Yesu Kristo. Ilibidi Mungu amtoe Yesu Kristo amlete duniani, damu ya pekee dhamana ambayo ina ukoo yote, haina familia yote, ni ya kutoka mbinguni, ikuje vunje damu za wanyama na ndege na za waganga na za wachawi. Ndio lazima ukubali Kristo na damu yake dhamana inyunyuzwe na maishani mwako, inyunyuzwe kwa kazi yako, inyunyuzwe kwa nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Hiyo damu ya Kristo inyunyuzwe kwa nchi yetu ya Kenya, inyunyuzwe kwa kaunti yetu ya Busia, inyunyuzwe kwa maisha yako, inyunyuzwe kwa ofisi yako, inyunyuzwe kwa ndoa yako.
Amen. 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 Amen.
Hiyo damu ya pekee itakulinda, lakini hiyo damu ilikuwa familia, ilikuwa ukoo, haitakusaidia, itakumaliza.
Amen. Yes. Kabisa.
Ndio nikacheka wiki jana, Jumapili wiki jana, waliofungua YouTube utaona hiyo injili iko hapo. Daudi alipoona miaka na nusu iko njaa, amen, iko njaa, alifanya nini? Aliuliza Mungu, na alikuwa mwombezi sana, lakini hakujua ni siri gani inayofanya nchi ikuwe na njaa na isiwe na mvua. Na Mungu alipoomba akamwambia, kuna ukoo wa Gibeoni ambao mfalme alikuwa mbele yako Saulo aliwaua na wakabaki wachache. Sasa wewe ende ulize hao nini tendeka, kwa sababu Daudi sasa alikuwa mgeni kwa ile kiti, ajui nchi ina shida gani. Amen. Ajui ile familia yao ina shida gani, ajui ile ukoo yao ina shida gani. Kwa hiyo kuna shida nchi, kuna shida familia, kuna shida ukoo, kuna shida ya kaunti, ambao Wakristo watumishi wa Mungu wanafaa kuombea nchi, waombee kaunti, waombee familia, waombee ukoo, waombee jamii zao, waombee dada zao, waombee ndugu zao, waombee vijana wetu, waombee binti zetu. Amen. Daudi alipokuja Gibeoni, Gibeoni alimwambia namna gani? Walimwambia Sauli aliyekuwa mtawala alimwaga damu kwa kuua. Amen. Amen.
Amen.
Akamwambia namna gani? Akasema tunataka watoto wa Saul wauawe, ikuwe lipizo la damu kwa damu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakapata watoto wa Sauli wawili na wajukuu tano, wakauawa wote kwa sababu ya Sauli babu yao. Nchi ikakuwa na mvua, njaa ikaisha. Ilibidi damu kwa damu. Na ndiye Mungu akaona Wengi wetu kazi zao, ndoa zao, biashara yao, elimu yao, watoto yao inaharibika kwa sababu ya damu. Ilikuwa ya familia, ilikuwa ya ukoo, ilikuwa ile ofisi, ilikuwa ile nchi, ilikuwa ile kazi, inawaua. Sasa akaamua kwa damu yake pekee Yesu Kristo. Tunapokombolewa tunashinda ile damu ya wanyama.
Amen.
Tunashinda ile damu iliyoko kwa ile shamba.
Yes.
Tunashinda damu ya wachawi walikuwa kwa ile shamba, kwa ile boma, kwa ile familia, kwa ile biashara, kwa ile ofisi, kwa ile kazi, tunashinda hiyo damu.
Yeah. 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 Yes.
Amen.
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 Haleluya. Ndio nikasema kuna mambo manne ambayo shetani anatumia kufunga watu.
Amen.
Anatumia damu ambayo anatumia damu ya wanyama, ndege na hata wengine anaua hata binadamu. Sehemu ya pili, atatamka akienda kwa mganga, akienda kufanya matambiko, wewe anatamka mabaya kwako, mabaya kwa watoto, mabaya kwa kazi, mabaya kwa biashara, kwa nyumba yake anatamka kwa ile damu ameweka pale ya kuku ama ya ng'ombe ama ya mbuzi, atatamka kwa hiyo damu kwa matambiko. Alafu akishatamka kuna roho chafu inatoka mahali pale, inatoka inakufuata kufanya ile mambo ambayo amenena mabaya kwako. Amen.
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 Sehemu ya tatu, wanaweka kiapo. Wanaweka kiapo na mazimu, kiapo ya baharini, kiapo ya chini, wanaangalia kiapo, huyu lazima afe, huyu lazima akuse, huyu lazima afanye nini? Na wewe lazima uweke kiapo na damu ya Yesu. Ndio ushinde kifo, ushinde ajali, ushinde mauti, ushinde damu, ushinde mikosi, ushinde balaa.
Amen. Yes. Yes.
Ikataa kumkubali Kristo, hiyo damu itakuandama. Sababu alinena juu yake. Sehemu ya tatu, nimesema ya kwanza ni damu, ya pili matamko, wanatamka, ya tatu
Kiapo.
agano ama kiapo. Sehemu ya nne ungeweka maandishi, wanaandika. Haleluya. Kuna watu unaenda andika hapa tunasema prayer request. Kuna mwingine ameenda kwa mganga ameandika jina watu yako, akaandika kazi zako, biashara yako, elimu, akasema sehemu ya kazi iharibike, sehemu ya elimu iharibike, sehemu ya biashara iharibike, huyu sehemu ya ndoa iharibike, huyu sehemu ya anapata mimba zilikuwa zikitoka ama zilikuwa zikiharibika. Umeandikiwa maandishi. Amen. Amen.
Amen.
Hamani alipoungana na watu yake kuoa kina Esther, kuoa Israeli na kuoa Mordekai, alafu akaweka shingo ya kinyongo, Mordekai atanyongwa pale, kila sehemu nyingine na kina Esther watauawa wote. Hamani akatumia ujanja akaenda kwa mfalme. Waisraeli sio mbarikiwa kwa nchi. Ndio hii maandishi haya, andika hapa, mtu yote hata kuamini, hata kubali maneno yake auawe. Kumbe anamaanisha Waisraeli. Auawe.
Auawe.
Nisikize leo vizuri sana. Nataka hii mwezi wa saba ujue maana mwezi wa saba ni mwezi wa kutolewa kwa level nyingine kwa level nyingine, kutoka kwa agano, kutoka kwa matamshi, kutoka kwa damu, kutoka kwa jina lako, jina mtu yako, jina mke wako, jina bwana yako, jina kazi yako, jina ploti yako, jina shamba yako, jina kampuni, ichukuliwe kwa mahali. Esther na Mordekai wakasema tunasema tuombe siku tatu. Baada ya kuomba siku tatu, jibu ikakuja, wakunyongwa, wakuuawa. Yule aliyeuawa ni Hamani, kinyongo kenyewe kilimpata. Amen.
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 Walishinda roho ya mauti, roho ya damu, roho ya matamshi, roho ya kiapo. Walishinda, lakini roho ya maandishi ilikuwa bado. Wajatoa ile maandishi iliandikwa, Lazima wafe. Ikabidi Esther na Mordekai warudi kwa mfalme. Kuna barua iliandikwa ikiwekwa muhuri, lazima tufwe.
Yes.
Mfalme, ingawa tumepona, toa hiyo barua. Mfalme akasema kwa sababu gani? Iko siku itakufa. Wakatugeuka wakati huu.
Wakatuua.
Sasa toa hii barua uandike maandishi mengine, hakuna kuku.
Kukufa.
Walishinda sehemu tatu, lakini sehemu moja ilibaki. Lazima nini? Wabadilishe ile kifo, wabadilishe ile maskini, wabadilishe ile ajali, wabadilishe ile mauti, wabadilishe ile wazimu, wabadilishe ile tasa, wapate amani na furaha ya Bwana Yesu.
Amen.
Na ndio kwa mtu yako lazima ubadilishe, kwa sababu kila maandiko amekuwa maandishi. Mmeshinda sehemu ya damu, mmeshinda sehemu ya matamshi, lakini je, jina lake liliandikiwa nini? Sema lazima ombee mtoto. Mungu unaombea mtoto kama aliwekewa roho asisome ama kwa zimu, hiyo roho naitoa na damu ya Yesu, na huyu mtoto akili yake iwe mzuri na asome.
Amen.
Ndoa yako lazima ubadilishe ile ubaya iko ndani itoke, naye damu ya Yesu itawale mahali pale, na hiyo ndoa ikuwe na amani.
Amen. Yes.
Ni ile ofisi, ni ile biashara, ni ile kazi.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Psalms 118 verse 17. Nisikize leo kwa makini, hii mwezi wa saba ina maana mazuri sana kwako. Na Mungu anakutakia mema, anatakia nchi yetu mema, anatakia serikali yetu mema, anatakia kaunti zote 47 mema, anatakia kaunti yetu ya Busia mema, na wakaaji wote na kama hali ya Busia mema.
Amen. Amen.
Ile mengine unaona si kawaida, Mungu hataki hizo.
Amen. Yes.
Hizo roho ile ya damu, roho ile ya kiapo, roho ile ya matamshi, roho ile ya maandishi ndio imeshuka.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kuombea nchi, kuombea kaunti, kuombea familia, kuombea ukoo, kuombea ndoa yako, kuombea watu yako, kuombea kazi yako, kuombea biashara yako.
Amen.
Ili neema ya damu ya Yesu pekee inene na mema, inene mema ndani yetu,
Yes. Yeah. Amen.
kwa watu wetu, kaunti yetu, kaunti 47, kwa nchi yetu, kwa rais wetu na ofisi yake yote.
Amen. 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 Amen.
Damu ya Yesu inene mema.
Inene mema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Tasoma kitabu cha Zaburi 118 kuanzia mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana.
Huyu alijua maana ile laana ya damu ya wanyama, laana ya matambiko ya kafara. Akajua kuna neno lineno kwa damu, kuna neno lineno kwa matamshi, kuna neno lineno kwa agano, kuna neno lineno kwa maandishi.
Yeah. Yes.
Majina yake yakachukuliwa, ndoa yake ikachukuliwa, kazi yake ikachukuliwa, biashara yake ikachukuliwa, mifugo yake ikachukuliwa, ikaenda ikaandikwa. Lazima waangamie, lazima wakwishe, wasikuwe na chochote. Lakini mwezi wa saba hii yote mabaya walioandika itashindwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Akalia sema, mimi sitamwacha Mungu hata itendeke nini, mimi na imani.
Amen.
Akasema sitakufa mpaka matendo ya Mungu ya biashara yaonekane, matendo ya Mungu ya ndoa yaonekane, matendo ya Mungu ya kazi yaonekane, matendo ya Mungu ya vitu yaonekane, matendo ya Mungu ya promotion yaonekane, matendo ya Mungu ya kujenga yaonekane, matendo ya Mungu ya kuinua yaonekane, matendo ya Mungu ya kusoma yaonekane.
Amen. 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 Amen.
Alijua maana ya kuomba.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatoa ile maneno mazito. Na nitamkimbilia Mungu kama Daudi, nitamkimbilia Mungu kama Yakobo. Yakobo anaitwa Yakobo, ana imani lakini ana laana ya familia yao, ana shida ya familia yao, ana mateso ya familia yao, lakini alipolia Mungu haki, leo lingine likakuja, leo mpya.
Yes. Amen.
Saidia watu yake. Level watu yako ni wewe mama, ni wewe baba, ni wewe mjane, ni wewe binti, ni wewe kijana. Ukitaka level yako inuliwe, tafuta damu ya Yesu Kristo inayonena mema, inene mema ndani yako.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
amen.
Amen.
Akalia, akageuza ile pigo. Pigo ndani yake ilikuwa ni mauti, pigo ndani yake ilikuwa ni madeni, pigo ndani yake ilikuwa ni maskini, pigo ndani yake ilikuwa laana, pigo ndani yake ilikuwa balaa, pigo ndani yake ilikuwa visirani. Kwa ndoa yake ilikuwa imewekwa maroho kutawanya, maroho ya matengano, maroho ya talaka, maroho ya magonjwa imekuwa ndani yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Pili 3:15.
Tusoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema hivi: ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema.
Huyu Jefta alikuwa na falme watatu, walikuwa falme watatu na umati, watu, watoto wa mama, jeshi, ukoo mkubwa. Walikuwa wamevamiwa na maadui. Na alipomcha Mungu alimwambia piga kinanda, alipopiga roho Bwana ikashuka ikanena kwa Jehoshafati na wale wafalme wengine watatu na watoto wa mama na Israeli wote, kwa sababu alikuwa amevamiwa. Kuna chakula, kuna maji, wamechoka na wale wanakuja kupigana nao vita. Watu wamechoka, wamechoka, kila mtu amechoka, mifugo yao imechoka, hakuna chochote. Maisha yao ilikuwa imekauka, kazi yao ilikuwa imekauka, watu wao walikuwa imekauka, mipango yao ilikuwa imekauka. Wakaenda kwa Mungu. Kwenye neno la Mungu sita, kuna wengine hapa maisha yao imekauka upande wa biashara. Wameng'ang'ana miezi 6 hawaoni chochote, lakini hapa mwezi wa 7 hii Mungu ainue biashara.
Yes. Amen.
Wengine watu wao kusema imekuwa shida, imekuwa shida, anasiwe narudi, pesa hakuna, kusoma ni shida.
Oh. Kabisa.
Akili imekauka kwa sababu ile maine, damu, matamshi, kiapo na maandishi iliyekuwa kwa hiyo mtoto, kwa hiyo mama, kwa hiyo baba. Usipojua siri ile inapita kwa ndoa yako na watoto yako, mtakosana bure, mtapigana bure, mtatusiana bure, mtadharauliana bure. Kwa sababu kumbuka vile mlikuwa na amani, kumbuka vile Mungu alibariki watoto yako, ndoa yako na kazi yako. Mbona sasa hivi imekuwa na hiyo? Kuna kitu. Na piga nyota watu wako, nyota ndoa yako, nyota kampuni yako, nyota biashara yako, nyota ya maono yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkisora akagundua, akaangalia watoto wake, mke wake, ndiye alikuwa mtawala, akaangalia nchi, akaangalia kaunti, akasema tule tuombe Mungu ajibu kaunti yetu, ajibu kaunti yetu 47, ajibu nchi yetu.
Yes.
Haya inatokea si kawaida, ni adui ameamka, lakini tukiomba damu ya Yesu itafanya ishara, itabariki binti zetu, itabariki vijana, itabariki wamama, itabariki wajane, itabariki nchi, itabariki watoto.
Amen. Yeah. Kabisa. Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio ombi letu la mwezi wa 7, chochote kibaya ishinde kwa damu ya Yesu, na mazuri yaonekane kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, kwa ndoa yako, biashara yako, kazi yako, nchi yetu, mazuri yaonekane katika
Shindwe. Amen. Jina la Yesu.
soma.
Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji.
Amen.
Amen.
Akaambia tengenezeni mandaki hapa. Adui ngenge wanakuja.
Wameweka limitation, wameweka vizuizi, wameweka majali, wameweka kio mbele yako, lakini kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 tengeneza mandaki, funga na kuomba.
Yes.
Utaona yale Mungu anatenda.
Amen.
Kutakuwa na kelele.
Yes.
Baraka yenyewe itakuja tu.
Amen.
Divine Connection itakuja.
Amen.
Anakuletea watu wazuri.
Yes.
Anakuletea watu wazuri.
Yeah.
Wewe vitu umelia kwa miezi 6.
Yeah. Yeah.
Nikipata mtu anipenda nikataa.
Yeah.
Nikipata mtu anitaka nikataa.
Yes.
Lakini mwezi wa 7 ufunguo ya ndoa, ya biashara, ya kazi, ya biashara, ya kujenga imeonekana.
Yeah. Amen.
Nimevuka.
Amen.
Nimevuka.
Amen.
Na baba zako nimevuka.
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 Kwa ile shida ya ndoa, ile shida ya biashara, ile shida ya kazi, ile shida ya promotion, ile shida ya ofisi, nimeshavuka.
Yes. Nimevuka. Amen.
Bwana tutakuja kuvuka, nishavuka.
Nishavuka.
Nimeshavuka.
Nimeshavuka.
Akaambiwa maji utayapata, italisha watoto, italisha ng'ombe yako, mifugo yako, leo vita hiyo utashinda. Hata ni vita iko ndani yako, ni vita ndoa yako, ni vita biashara yako, ni vita kazi yako, utashinda katika jina la Yesu. Utashinda kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kama ni vita ya magonjwa, kama ni vita ya kansa, kama ni vita ya presha, kama ni vita ya ndoa, kama ni vita ya maneno, kama ni vita ya maskini, kama ni vita ya mauti, kama ni vita ya magonjwa, kama ni vita ya elimu, kama ni vita ya kampuni, kama ni vita ya shamba, utashinda katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Ojele. Ojele. Nimeshinda. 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 Jina la Yesu.
Soma.
Hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji.
Hey. Ila bonde litajaa maji nyuma yako, watoto wako wapokea divine connection ya biashara, divine connection ya watoto wazuri, divine connection ya wateja, divine connection ya uponyaji, divine connection ya elimu, divine connection ya ushindi, divine connection ya baraka, ya kibali, ya nguvu, ya neema, ya mafanikio, ya damu ya Yesu.
Amen. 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 Yesu.
Haleluya.
Amen.
Shika mkono mwenzako, nimeshavuka. Hii mwezi wa 7 nimeshavuka, nimeshavuka, nimeshavuka.
Huu mwezi wa saba nimeshavuka, nimeshavuka,
Sema mara 7, nimeshavuka.
nimeshavuka, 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 nimeshavuka.
Katika jina la Yesu.
Yesu.
Haturudi huko, tunaenda mbele.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Katika
Jina la Yesu.
kila vizuizi iliyoko mbele yako, kali maroho ya kutawanyika, maroho ya kukataliwa, maroho ya ajali, maroho ya magonjwa, maroho ya laana, maroho ya maskini, maroho ya mikosi, maroho ya balaa, maroho ya mauti, maroho ya ajali.
Ikamate sasa. Kamata hiyo. Kamata. Kwa jina la Yesu. Ejele. Kamata, kamata. Ejele. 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 Ejele.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mikono yao, kwa uso yao, kwa akili yao, kwa tumbo yao, uzao wao, tumbo yao, shamba yao, ploti yao, boma yao, angalia, ona, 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 ona.
Ejele. Fire. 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 Fire.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya watoto, kwa shamba lako, kwa boma yako, kwa mpango yako, kwa damu ya Yesu, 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 ndio hiyo.
Fire. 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 Fire.
Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, ndani ya watoto, ndani ya shamba, ndani ya boma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio hiyo.
Fire. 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 Fire.
Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, kwenye shamba, kwenye boma, kwenye mabare, kwenye Busia, kwenye Busia, nchi yetu ya Kenya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nchi yetu, ndoa yetu, ndoa yetu, familia yetu, kwa damu ya Yesu, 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 tuma, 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 tuma lako, tuma lako, rafiki zako, Wako, wale yako, wale wafungwa, wale wafungwa, kwa damu Yesu.
Fire. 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 Fire.
Ndio, wewe, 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 kamata, kamata, kwa baraka, mwezi wa saba, hiyo, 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 choma kwa damu ya Yesu, hiyo, uchawi, kwa barabara, uchawi, kwa boma, ya uganga, matambushi, damu, takasa.
Asante.
Maandiko yako Kristo bariki ya tukae chini.
Amen.
Ufunuo 3:8. Niende na vile nasoma maandiko. Na vile nimekuonyesha madhabahu, mambo manne yanafanyia madhabahu, nimekufundisha. Nimekuonyesha vile maisha ya Waisraeli ilikauka, ilikauka, lakini mwisho maji ilipatikana. Walipoamini Mungu, maji ni divine connection, maji ni biashara, maji ni kazi, maji ni kufanikia ndoa, maji ni kufanikia ndoa yako, watoto yako, kazi yako, masomo yako, elimu yako, ndiyo maji. Amen. Soma Ufunuo 3:8.
Tusoma kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 8. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Anajua matendo yako, matendo yako. Mungu anakujua na tu kwa sababu umeona hii mwezi wa saba.
Yes.
Kama angekuwa kutaki ungeona hii mwezi.
Amen.
Anakupenda sana. Anatuma roho yake kwa Israeli, anatuma roho yake kwa watumishi wake. Anaambia, anajua boma yako, anajua watu yako, anajua kazi yako, anajua ile umepitia. Lakini mwezi wa saba, level kwa level, imani kwa imani kwa imani. Haleluya.
Amen.
Soma.
Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Yeah. Hey. Amepeana mlango mbele yako, mlango mwezi wa saba mbele yako, mlango mwezi wa saba mbele yako, mlango mwezi wa saba mbele yako.
Amen. Amen. Amen.
Ni kazi iko mbele yako, ni biashara iko mbele yako, ni ndoa iko mbele yako, ni mali iko ndani yako, ni uchumi iko mbele yako, ni mafanikio iko mbele yako, ni uzima iko mbele yako.
Amen. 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 Amen.
Katika
Amen. Jina la Yesu.
ameweka mbele yako makubwa kwa mbele, kuanzia leo Jumapili ya kwanza.
Amen. Yes.
Ameweka mazuri kwa nchi yetu.
Yes.
Hii inatokea toka si kawaida. Tunapoomba Mungu analeta mafanikio kwa watu wetu, kwa nchi, kwa kaunti, kwa familia, kwa ukoo, kwa Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbele yao, mbele yao amefungua lango. Anaambia mbele yao, amefungua lango ya biashara, amefungua lango ya kazi, amefungua lango la ndoa, amefungua lango la shamba, amefungua lango la kampuni, amefungua lango la watu wazuri
Amen.
mbele yao. Kwa sababu gani? Soma.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Hey. Hey.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala
Hey. Hey. Baada kwa imeshinda kutana na Mwenyezi Mungu, ingawa bila majaribu na pale una nguvu kidogo, lakini hiyo utunzo wa hiyo imani, wa hiyo maombi, ya hiyo kibali imekufanya mmoja mwezi wa saba, na mbele yako Mungu amekuwekea mafanikio, amekuwekea nguvu, amekuwekea power, amekuwekea kibali.
yeah. Yes. Amen. Amen. Amen.
Usione usijui kuomba, anasema tu kwa sababu alitunza neno yake na ana nguvu kidogo. Hiyo imani uko nayo, usione hatufai.
Amen.
Ukisema kwa ufai utaendelea. Hiyo ni mambo ya shetani anasema ufai.
Kabisa.
Wewe sema na chi. Naona kwa Zaburi. Alisema namna gani? 118 verse, ilikuwa verse 17 20.
Sitakufa bali nitaishi.
Ya alijua ameamua kufa lakini akasema sitakufa. Na akaomba na kuongezwa miaka na masiku. Biashara itakufa, biashara ikaongezwa. Ndoa itakufa, ndoa ikaongezwa amani. Kwa sababu kuna unaposikia hata kufa alikuwa amekuwa kifo.
Yes.
Unaposikia amefunguliwa mlango, maana yake kuna ile alifunga. Tuko pamoja?
Amen.
Amefunguliwa mlango, kuna ile alifunga.
Alifunga.
Kuna kufungwa na kuna kufunguliwa. Sasa Kristo damu ya Yesu amekuja kufungua milango yako.
Amen.
Ili kutoa palipofungwa itoke na ufunguo wa mbele yako.
Yes.
Mipango yako ya mbele ikuwe shwari, ikuwe na amani, ikuwe na furaha, ikuwe na uzima.
Amen. Amen.
Ni sehemu ya hela, ni sehemu ya uchumi, ni sehemu ya ndoa yako, ni sehemu ya mwili yako, ni sehemu ya mipango yako, iwe na uzima. Amen. Haleluya. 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 Lango la mbele ya biashara, lango la kazi yako, lango la ndoa yako, lango la elimu yako, lango la watu yako, yapokee katika damu ya Yesu. Pokea lango sasa, pokea lango sasa, pokea lango sasa, lango la biashara, lango la pesa, lango la uchumi, lango la maendeleo, lango la uponyaji, lango la afya, lango la uzima.
Napokea, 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 napokea katika jina la Yesu, katika jina
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu.
la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 3:16. Tumalizie hapo.
Tasoma kitabu cha Mathayo 3 kuanzia mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Wakati Yesu alikuwa hajabatizwa, Roho ya Mungu imeshuka ndani yake. Alikuwa anajulikana mtoto nini?
Seremala.
Seremala. Amen.
Amen.
Wacha hii mwezi Mungu akuonekanie.
Amen.
Walikuwa nafikiri utakuwa uhai. Wacha hii mwezi wa saba Mungu akuonekanie.
Amen.
Aonekane kaunti yetu ya Busia.
Amen.
Aonekane kaunti yetu ya 47. Aonekane nchi yetu ya Kenya.
Amen. Amen.
Shalom Kenya.
Amen.
Shalom Busia.
Amen.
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 Ambia mwenzako shalom.
Shalom.
Tena jina yake.
Shalom Josephat.
Yeah.
Shalom Josephat.
Unamkosa mwenzake aseme. Baraka inapitaka hivyo tu. Wewe ukikaa kama una mwenzako wewe uko kwa shughuli yako.
Amen.
Wewe ingilia hata kama ameshika watatu usikie hapo tu. Shalom, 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 shalom.
Shalom Josephat, shalom Josephat, shalom. Amen.
Hata yeye mwenye media wewe una shalom. Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Shalom Kenya!
Shalom.
Shalom Kenya! Shalom Kenya!
Amen.
Shalom Busia!
Amen. Amen.
Shalom Busia! Shalom Busia!
Amen. Amen.
Katika
Jina la Yesu.
pigia Bwana Yesu makofi. Tunaenda kwa level nyingine.
Amen.
Hata sisi tunapigana vita, tunaenda kwa level nyingine. Amen. Yesu kama hajabatizwa hajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, alikuwa anaitwa mtu wa seremala. Lakini baada ya ubatizo akaenda mlimani siku 40, alipokea level la ukombozi, level la upako, level la kibali, level la power, level la nguvu.
Yes. Amen.
Wache mwezi wa saba upokee nguvu.
Amen.
Pokea baraka za mwezi wa saba.
Yes.
Pale ilikuwa ni mazito, ilikuwa ni magumu, yatoke na njia zako zing'ae.
Yes. Amen.
Njia ya wapendwa wako ing'ae. Njia ya wateja wako ing'ae.
Amen. Amen.
Njia yule anakusaidia ing'ae.
Amen.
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 Kuna watu wamefungiwa. Milango imefungwa kwa watu walikuwa wanawasaidia, ikafungwa milango. Watu wanapigia simu, unawaambia serikali alikuwa anasaidia school fees, serikali alikuwa anasaidia kazi yako, serikali alikuwa anasaidia watu yako, serikali anasaidia maisha yako. Unaona anakuambia sasa sina nafasi. Mwingine amekuweka black, amekuweka unasema blacklist ama black ni. Amen. Napiga simu ingi. Si kwenda kwako. Tunaenda kwa fungua wote leo.
Amen.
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 Kupiga tu simu namna hii. Ala ni wewe, kuja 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 kuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeona huyo kijana amefurahi. Hiyo binti amefurahi kweli kweli. Pokea hiyo baraka ya ndoa.
Power.
Pokea paa ya ndoa.
Power.
Pokea kazi. Pokea biashara.
Power. Power.
Pokea watoto. Pokea kuiliwa.
Power. Power.
Mabarikio.
Power.
Kazi, shamba, kujenga.
Power. Power.
Lango ya Lango ya ndoa, lango ya biashara, lango ya watoto, lango ya mafanikio, lango ya elimu.
Power.
Pokea, pokea, pokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitoka kwa maji akijazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakuitwa mtu wa seremala.
Amen.
Matunda yalionekana. Matunda ya wokovu, matunda ya ukombozi, matunda ya damu ya Yesu, matunda ya damu ya Yesu ilionekana. Hata kwako, kwa bwanako, shamba lako, biashara yako, watoto wako, kazi yako inaonekana, inaonekana. Nimeshavuka, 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 nimevuka, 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 nimevuka. Lango ya kazi, ya biashara, ya ndoa, nimeshavuka, nimeshavuka, nimeshavuka. Ya watoto, ndoto yako, kazi yako, ndoa yako, imeshavuka. Ongea, imeshavuka, imeshavuka, ongea, ongea, ongea kwa watoto, ongea kwa ndoa, ongea kwa biashara, ongea kwa kazi, ongea kwa boma, ongea kwa mji, ongea kwa roho yako, imeshavuka, imeshavuka, imeshavuka. Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Aina yote ya vizuizi.
Kamata, kamata.
Aina yote ya vizuizi. Aina yote ya vizuizi. Kwa familia yao, kwa ukoo yao, kwa kaunti yetu, kwa nchi ya Kenya. Hizo vizuizi, hizo vizuizi, ondoa vizuizi, ondoa vizuizi, ondoa vizuizi, ondoa damu, ondoa agano, ondoa mateso, ondoa shida. Yao, yao, nje yao, ikamatwa, ikamatwa, wakachukua picha, wakachukua nywele, wakachukua nguo, wakachukua vyeo, kaburi yao, ndoto yao, elimu yao, nuru yao, akili yao, ikamatwa, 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 ikamatwa. Madhabahu yote ya damu.
Katika jina la Yesu.
Madhabahu yote ya damu ya watoto
Kamata,
Damu ya ndogo, damu ya ndogo, madhabahu, madhabahu, madhabahu ya damu, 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 tembea, tembea, Daudi, Daudi, tembea, tembea damu, tembea damu, tembea damu, tembea damu, tembea damu, hiyo damu kwa ng'ombe, kondoo, mbuzi, ndege, watu walichinjwa, waliuawa, damu zao wadai, wadai, lakini leo, leo, tembea damu, tembea damu, tembea damu, tembea, tembea damu, kwa ukoo yenu, familia yenu, watu wenu, kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye kibanda, kwenye shamba, tembea damu, tembea damu, tembea damu, tembea, tembea, madhabahu, madhabahu, damu, hiyo, kanyaga, kwa roho, kwa chini, ondoka, kanyaga, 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 roho, baharini, roho, ya kuzimu, moto, kwa chini, moto, mapepo, madhabahu, damu, madhabahu, ya nguvu, madhabahu, ya damu, madhabahu, ya damu, ya damu, ya damu, ya
kamata.
Hiyo damu Baba uwatakase, uwatake Baba, utembee nao Baba, wewe sasa iliyobaki utembee nao, wape nguvu, wape uwezo, na lango lao lifunguliwe. Ndio sisi tukiamini. Weka mikono pamoja. Machozi, machozi. Amina, lango la yote yako, familia yako, ukoo yako, dada yako, ndugu yako, mama yako. Lango la mwezi wa saba.
Baba machozi yangu yakisikie leo, Baba machozi yangu.
Machozi, machozi, sehemu yetu wetu Baba. Takasa wageni wote Baba. Hii mwezi wa saba naombea kibali, naombea neema, naombea rehema. Naomba damu ya Yesu ya dhamana Baba, ambaye inaongea mema, inanena mema, iutembele kila mmoja, tembelea kila mmoja, tembelea kila mmoja. Kwa lango la mwezi wa saba, tembelea kila mmoja, uwalinde, warehemu Jehova. Baba, sema asante. Hata wengine Baba, wameandaa mkutano mwezi wa saba. Wengine wamesema Jumatatu 7 7. Visirani yote, mikosi yote, maroho yote, madhabahu yote ya vita, ya vikwazo, ya umwagaji wa damu, ya giza hapa na pale, ya mavutano itatokea kwa ajili ya nchi yetu Baba, yakemezo maroho ya damu, ya maandishi, ya magano, ya kiapo, ya laana, ya ila, ya mikosi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nepale kushindwa. Tunakomesha kila madhabahu ya damu, tunakomesha kila madhabahu ya visirani, kila madhabahu ya vita, kila madhabahu ya laana, kila madhabahu ya ila ambayo itakushuka kesho, ni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo visirani, hizo vizuizi, hizo giza, nepale kuondoa, ondoa, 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 ondoa kila mapepo ya umwagaji wa damu, mapepo ya vita, mapepo ya mikosi, mapepo ya maskini, roho ya visirani, yote ya talaka, yote ya kukataliwa, yote ya giza, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Nepale kushindwa. Naomba upako na lango la mwezi wa saba ushukie waumini wako, ushukie kanisa hili, ushukie huduma Baba, shukia wanayouth, shukia vijana wetu, wageni wote, wamama, wajane wote, nchi yetu, kaunti ya Busia, tembea ndani yake, damu yake itembee, damu yake itembee, damu yake dhamana, damu yake ishara, damu ya kibali, damu ya upako, damu ya neema, damu ya rehema, tembea katika. Asante kutakasa, asante kutenda, ni utukufu wako milele. Basi mnaweza kuweka mikono mkienda nyumbani. Beba wageni wako, wapeleke na rudi shule. Asante, haraka haraka.